Hukumu itakuwa kwa siku moja, nayo bado hatujaifikia wote kujihakikishia kuwa kuna hukumu, ila imani yako ndio itakayokushuhudia kuwa wewe unaabudu katika roho na kweli, wewe unaabudu upande gani. Hizo ni imani ambazo ziko katika taasisi. Hivyo na imani kuwa siku tukifa na si tutaenda sehemu yetu ambayo tunamwabudu Mungu.
Kwa hiyo waache kuwatishia kwamba mtakuja kuchomwa na moto.
Hakuna ambaye ametumwa kumhukumu mwanadamu.
You can't hide from me. I want your soul.
Hukumu itakuwa kwa siku moja, nayo bado hatujaifikia wote kujihakikishia kuwa kuna hukumu, ila imani yako ndio itakayokushuhudia kuwa wewe unaabudu katika roho na kweli, wewe unaabudu upande gani. Hizo ni imani ambazo
Sasa mwasisi, wewe umekuwa ukijinasibu na umekuwa ukiweka wazi kwamba wewe ni mwanachama mtiifu wa chama cha Freemason. Sasa leo tunataka tuzungumze yale mambo pengine ambayo hayazungumzwi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa bahati nzuri tumekutana wewe, tunaweza tukazungumza. Nataka tuanzie hapa. Aina ya kafara ambazo zinafanywa ndani ya Freemason ni kafara ambazo mnazifanya, anayepokea hizo kafara ni nani? Kwa sababu hizo kafara ni sadaka, kuna mtu ambaye anapokea. Anayepokea hizo kafara zenu ni nani?
kafara ni imani yako wewe ambayo inakupeleka kuwa ufanye kitu hicho na ukajiwekeza imani yako kuwa kimepokelewa sehemu fulani. Nikimaanisha kuwa kuna kafara zingine mtu anaamini kuwa akichukua pesa akienda kutupa labda chini ya mto, atupe kwenye mto, anajua kuwa imepokelewa. Na kuna wengine wakiwa hata katika majumba yao wanaambiwa kuwa bwana, mimi nikitaka kuchinja kuku nachinjia pale ambapo na imani kuwa hata wazee wangu watakuwa wamekula, yani mizimu. Kwa maana hiyo, maana ya hiyo kafara ni wewe imani yako inavyokupeleka kuwa imeenda kupokelewa sehemu fulani. Na tusizungumzie sana hata upande mwingine, kwa sababu tunazungumzia upande wetu. Hata upande wa Kikristo sadaka zinatolewa, lakini hazijajulisha kuwa zinaenda wapi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo inakuwa ni ngumu pia wewe kusema kwamba sadaka ambazo nyinyi mnazifanya kwenye matempo yenu zinapokelewa na nani.
Ni vigumu kuelezea kwa wakati huo mbele ya kamera.
Okay. Sawa.
Ni vyema tukatafuta darasa na mtu ambaye atakuwa na nia na kitu kama hicho.
Sawa. Na jambo lingine labda tunaweza tukazungumza kiapo ambacho Freemason unakula siku ambayo unaapishwa. Je, ni kiapo ambacho unaweza kaja kukitengua kama unataka kutoka sasa? Ni kiapo ambacho unaweza kukitengua?
Katika chama chetu tulivyoweka utaratibu, tulivyokuta utaratibu na utaratibu uliowekwa ni kwamba ukiingia umeingia. Hakuna utaratibu wa kusema mimi najitoa. Hilo swala halipo. Na ndio maana mtu mwingine anaweza kawa amepata pesa katika misingi, anavyokuwa amekiuka ile imani ambayo ilikuwa naitegemea, ndipo na mali hizo nazo zinapotea.
Okay. Kwa hiyo hili uendelee kubaki na mali zako ni kwamba lazima uendelee kubaki na kiapo chako.
Ubaki katika mkataba ambao uliweza kuwapa.
Okay, sawa. Kwa ukubwa wa chama cha Freemason, kwa nini hamna makanisa mengi dunia nzima kama ilivyokuwa kwa taasisi zingine? Kwa sababu nyie mnasema ni dini, lakini kwa nini hamna makanisa yenu mengi? Labda pale hapa Dar es Salaam pia labda makanisa yawepo hata 10 kama tunavyoona. Kwa nini mpo kwa uchache na ni chama kikongwe, mnasema na nyie mnasema hii ni dini?
Ikumbukwe kuwa kuna siku umewahi kuniuliza pia juu ya hili, ni kwamba chama cha Freemason ni chama ambacho kimepewa kashfa kubwa sana kupitia watu, hususan wanavyosema ukiwa mwanachama lazima uweze kuweka ahadi labda ya kufa wewe au ndugu au mtoto au nani, ambacho kitu hicho kupata waumini kwetu kimekuwa kigumu sana, kwa sababu wengi wanaliogopa hilo.
Kila mmoja naamini uhai anahitaji aweze kubaki nao, sio kuupoteza.
Okay. Sasa hilo ni sababu ambayo inapelekea pengine amupati waumini. Je, ni kweli nyinyi mnataka waumini? Na kama mnataka waumini, kwa nini hilo jambo huwaga mjitokezi na kulijibia?
Tumekuwa tukilijibia mara kadhaa, lakini imani ya watu bado imebaki pale pale, kuwa kwa nini watu wanakufa, kwa nini wenye pesa wengi hawadumu katika kuishi. Ni tofauti ukimwona leo au wenzetu labda vichaa wako majalalani wanaishi, lakini tajiri akiugua siku moja mbili amekufa. Hivyo wanaamini umaskini wao ndio sehemu ya maisha, kwa sababu hata kichaa kula chakula cha jalalani lakini anaishi, haugui.
Okay.
Ndicho ambacho watu wamejiwekea imani.
Sawa. Kuna hili hapa jambo moja kubwa sana mwasisi, kwa sababu pengine hizi dini wengine tumerisishwa. Ukikuta kama mzee wako alikuwa Muislamu, basi ndio unajikuta uko Muislamu. Ukikuta mzee wako alikuwa Mkristo, basi mzee wako nawe unakuwa Mkristo. Pengine wengine wamelisi hata uganga vibuyu, kwa sababu mzee wake alikuwa mganga. Wewe ni Freemason. Je, mtoto wako ama watoto wako wanalisi dini yako?
Hiyo ni imani ambayo atakayochagua yeye pindi ambapo atakuwa anajitambua. Mimi siwezi kuweka shinikizo kuwa kwa kuwa mimi nafanya labda kazi hii na mtoto wangu afanye kazi hii, au kwa kuwa mimi naishi hapa Dar es Salaam na mtoto wangu aishi Dar es Salaam. Ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Pindi ambapo atakuwa amepevuka ndipo atatafuta milango yake kuwa aweze kuishi.
Kwa hiyo mtoto wako akikufuata tayari, bwana mzee, mimi na mimi nataka niwe mwanachama wa Freemason, unamruhusu kabisa?
Namruhusu, ni masuala ya kiimani. Namruhusu kabisa aweze kujiunga.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huku hakuna jambo lolote ambalo linatisha kiasi kwamba unaweza kumruhusu hata mtoto wako?
Ni fungu jema tu.
Okay.
Tena nitamwambia umechagua fungu jema.
Okay. Sawa. Na watu wanasema kwamba nyinyi Freemason siku za mwisho mtakuja kuchomwa na moto. Mtachomwa kwenye moto wa milele. Hili mmejipangeje?
Kuna moto wa milele, kuna mioto ambayo mingine iko hapa hapa duniani. Ni kwamba tunarudi pale pale kwenye romance kuwa sisi sio watenda maovu, kwa sababu huwezi ukaitambua dhambi ya mwenzio kabla wewe hujafika sehemu ambayo iko salama na iamini. Hivyo na imani kuwa siku tukifa na si tutaenda sehemu yetu ambayo tunamwabudu Mungu.
Kwa hiyo waache kuwatishia kwamba mtakuja kuchomwa na moto.
Hakuna ambaye ametumwa kumhukumu mwanadamu. Hukumu itakuwa kwa siku moja, nayo bado hatujaifikia wote kujihakikishia kuwa kuna hukumu, ila imani yako ndio itakayokushuhudia kuwa wewe unaabudu katika roho na kweli, wewe unaabudu upande gani. Hizo ni imani ambazo ziko katika taasisi.
Sawa. Wewe mwasisi ambaye upo ndani ya dini hii ya Freemason mpaka sasa, wewe unahisi unaabudu kitu ambacho kiko sahihi ama unaabudu nguvu ambayo ni sahihi?
Hakika mimi najua namwabudu Mungu wangu aliye sahihi na ndiye ambaye ananiwezesha kupata kipato katika maisha yangu.
Sawa. Hebu tuzungumze kidogo hapa mwasisi. Kwenye dini zetu ambazo zipo huku kuna uponyaji. Kuna namna ambavyo wachungaji wanaweza kukuombea ukaponya, ukapona. Malazi ukaombea ukapona. Nyinyi huko kuna dini yenu, ukipata malazi kuna viongozi wenu ambao wanaweza kwa kuombea ama kwa kugusa mkono ukaponywa kama kuna dini zingine zinavyofanyika.
Ndio maana tumesema haya mambo yanaenda kiimani sana, maana hatukiambiwa hayo maji ukinywa unaenda kupona, kwa sababu umeshaaminishwa na ukaenda katika imani, lazima utaenda kupona. Kwa hiyo swala kuu hapo ni imani. Sisi hatuna viongozi wakubwa, ila tuna imani yetu kuwa pindi ambapo labda nitakuwa naumwa, nikichukua hii pete nitasema nimepona, Nitakuwa nimepona kulingana na nguvu ninayoiabudu hii pete.
Okay. Kwa hiyo pete ni kila kitu.
Kwangu ndo kila kitu.
Sawa. Na kuna ile ambayo watu wanasema kwamba hizi pete zenu za Freemason zinaweza zikakuonesha utabiri kwamba pengine usipite hii njia, ukipita hii njia kuna ajali, pengine usipande hii ndege, ukipanda hii ndege kuna ajali. Je, ni kweli pete hizo zinafanya hivyo?
Yeah. Sitalizungumzia sana kwa sababu lina upana wake katika kulielezea.
Okay. Na mfano sasa mwasisi, mambo yako mengi, purukushani ziko nyingi, pete hiyo ukadondosha, unaipateje tena?
Mi hii pete haiwezi kupotea.
Mwasisi, kwa nini zisipotee? Watu wanapoteza hadi mahela benki huko, wanapoteza dhahabu, pete tu isipotee kwa nini?
Ikipotea hii, kama itadondoka kwa bahati mbaya, nitaenda sehemu zangu za kuabudia. Hii pete nitaenda kuikuta huko.
Okay. Kwa hiyo tunaweza tukasema hapo mwasisi umebeba lijini fulani hivi ambalo hata likidondoka unalikuta tempo.
Hata ningetupa hapo, mtu akiiona hii lazima aanze kuogopa.
Okay. Mwasisi, hiyo ni pete tu ama ni kiumbe?
Ni pete, lakini namna ilivyo hata wewe ni ngumu kwako kuizungumzia.
Okay. Okay. Kwa hiyo sasa labda mimi mwasisi labda hiyo ukanikaribisha kwako, nikaiba hiyo pete, nikaifungia ndani, nikaiweka kwenye drawer zangu. Wewe ukienda kwenye mambo yako hiyo pete inarudi.
Nikienda tu ibadani lazima niipate hii pete.
Na mimi niliyeiba nini kitanipata?
Kwa sababu hukuiba kwa, inategemea uliiba katika nia gani.
Okay.
Je, kuiua imani yangu ninayoitumia au ikupe manufaa wewe?
Okay.
Majibu hapo ndipo yatakapopatikana.